Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa bwana, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, baada ya jana kuweka jumbe kadhaa, ameweka ujumbe jana kama mara mbili hivi kuhusiana na situation ambayo ilivyokuwa inaenda kwa upande wake, kuhusiana na show ambayo anataka kufanya, lakini pia vile vile kuhusiana na vitu ambavyo amevipitia katika mahusiano kwa ujumla mpaka hapa alipo. Amejutia baadhi ya vitu ambavyo amevipoteza, muda, fedha na vitu vingine kama hivyo, kuhusiana na mwanamke ambaye alikuwa amempenda kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Nilikuletea update hiyo siku ya jana. Sasa leo bwana nakuletea update hii hapa nyingine ambayo hii nayo pia inahusiana na ujumbe tena mwingine ambao mtu mzima Konde Boy bwana ameuweka katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ujumbe ambao unaonyesha kabisa kwamba this time around huu bwana unamhusu Hamisa moja kwa moja, kwa sababu ni ujumbe wa kimapenzi na kuna vitu vingine tena anavijutia. Kwa hiyo in short tu ni kwamba inaeleweka kabisa kwamba sasa hivi Harmonize anateseka kweli kweli na mapenzi, na mtu ambaye anamtesa katika mapenzi kwa sasa si mwingine bali ni mwanadada Hamisa Mobeto. So Mobeto bwana anamtesa sana Konde Boy sasa hivi, na Konde anaonekana ana struggle kweli kweli, katuma zawadi za kutosha, kamuimbia, lakini pia vile vile Harmonize ameshaweka wazi kabisa jinsi gani anavyompenda Hamisa Mobeto, lakini sasa ameamua mpaka kuahidi kwamba anataka kumnunulia, anataka kununua lile bango pale la Kinondoni ambandike Hamisa Mobeto, lakini still Hamisa hajarespondi chochote mpaka hivi sasa. Sasa kitu ambacho tumekiona kingine ni kwamba Harmonize ameamua aweke wazi kwamba kiasi gani anavyokosa raha, kiasi gani anavyomfikiria huyu mwanamke kupitiliza mpaka akilala anamuota. Sijui unanielewa? Yaani hilo ni balaa zito. Yaani hii inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani ambavyo Konde anavyomkubali Hamisa Mobeto mpaka akilala Harmonize anamuota. Na hicho kitu Harmonize kitu ambacho tunamfahamu vizuri Harmonize ni kwamba ni mtu ambaye huaga afichi kabisa mambo yake. Kama unakumbuka hata kwa wanawake wengine pia kila kitu ambacho anachokipitia huaga anakiwekaga wazi, anashare na mashabiki zake. Sasa this time around ni kwamba Harmonize ameshare hiyo pia akiwa anadai kwamba yeye amefikia mpaka hatua ya kumuota mrembo huyu Hamisa Mobeto. Umeona bwana, Konde Boy amemuota, yani amefikia hatua hiyo ya kumuota Hamisa Mobeto kabisa, kitu ambacho kiukweli kimeonyesha kwamba kweli Konde amependa. Yaani kweli Harmonize amempenda huyu Hamisa Mobeto kiasi kwamba akilala anamuota. Ni vitu fulani hivi ambavyo watu wengi sana huwaga wanavipitia pale wanapokuwa katika mahusiano, hususan kipindi kile ambapo uko shule ya msingi nini, ndio huwaga ukilala kama umempenda mwanamke bwana, hata ukilala mzee unamuota. Sasa hiki ndio kitu ambacho sasa hivi Harmonize anachoki experience juu ya Hamisa Mobeto. So Harmonize ameshare hilo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ameandika hivi: pengine mimi ni mkweli sana na nipo open sana, na ndio maana inakuwaga ni ngumu wengine kuniamini hata nikiwa ninamaanisha. Mbaya zaidi nipogo hivyo. Anyways, sio nature yangu, sio nature yetu tuseme. Dreamed my friend last night and it was so sweet. Unaona bwana. Sasa hapa anasema kwamba amemuota rafiki yake na ilikuwa tamu sana. Sasa ngoja nikuelezee. Huyu rafiki, mtoto wa kiume huwezi ukamuota rafiki yako wa kiume alafu ukasema kwamba ilikuwa tamu. Sijui unanifahamu hapo. Ila kwa upande wa wanaume kumuota mwanamke, of course. Sasa huyu ni rafiki, na amesema kwamba jana usiku amemuota rafiki yake, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize na Hamisa Mobeto wakati wako karibu, wakati wanapostiana postiana katika Insta story kipindi kile, kila mtu alikuwa anamuita mwenzie BFF. Harmonize anamuita Hamisa best friend, Hamisa naye pia anamuita Harmonize best friend. Sasa kama hapa Harmonize amesema kwamba amelala amemuota rafiki yake, which means kwamba hapa moja kwa moja alikuwa anamzungumzia Hamisa Mobeto. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Ina maana kwamba Harmonize bwana amelala amemuota Hamisa na ilikuwa tamu. Sasa hapa amemuota nini mpaka ikawa tamu, ameelezea hivyo. Basi nadhani watu wazima ambao tumesoma Cuba tutakuwa tunaelewa kwamba ameota kitu gani dhidi ya huyu mrembo. So akaendelea hapa kusema kwamba utasikia kalewa asubuhi hii, maana huu ujumbe aliuweka Harmonize asubuhi. Kwa watu wanasema kwamba watu anasema kwamba watu watasema kwamba amelewa, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo bwana, hizi ni ndoto fulani hivi zile za watoto ambao wanabarehe, nadhani ndo hizo ambazo Harmonize ameziota. Sasa huku watu bwana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section, kwa sababu hii ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana huko mitandaoni na comment zimekuwa nyingi kweli kweli. Ndio maana tumesikilizia mpaka mida hii ili tuweze pia kuangalia comment zilivyojaa na watu wanakizungumziaje hii issue kwa ujumla. Ambapo hapa kuna mtu hapa anaitwa Simba Morogoro amesema kwamba bwana, huku Wenzetu wanafanya kolabo za kimataifa, jamaa anaota madem. Okay, kuna ndugu anasema bwana atabakiaga hivi hivi, mtoto mdogo huyu. Kuna ndugu anasema bwana Harmonize anazingua sana, njia ya kumweka mjini, maana saa hii haamini kabisa kuhusiana na mziki wake. Kwa ndugu anasema bwana kikweli apeleke upuuzi wake huko, Hamisa sio level zake kabisa. Haya, kwa mtu hapa anasema yani Harmonize na yule bonge anayeeditiwa anapigana na tembo na picha za pizza na mabaga, wanatofautiana tumbo tu au wanatoka tumbo moja. Haya, kwa ndugu anasema bwana ama kweli Kajala sio mchezo, amekosa kiki za kuendesha mziki wako, umekosa kiki za kuendesha mziki wako, sasa unaparamia watu ovyo ili skendo zikuendeshee mziki wako tena. Hiyo nayo pia imeshindikana kaka, fanya mziki, acha ujinga, unazeeka sasa. Okay, kwa ndugu anasema kwamba kiukweli alibandika mabango mwisho wa siku chali. Kwa ndugu anasema kwamba kiukweli ninachoweza kusema kuhusiana na huyu ni kwamba Mungu akupi vyote. Huku huyu kaka ni mshamba jamani. Anasema kwamba huyu kaka ni mshamba jamani, usijiponze ukaja ukajiiba naye. Ni atataka dunia nzima ijue. Ustaa na ushamba kiukweli huwaga vinogi, lazima utaangukia pua. Jamani, hii inasikitisha, ni huzuni. Napenda sana unavyonyoosha kazi zake hadi kumpa bosi wake wa zamani mhaho, maana kajipata, ila ushamba sasa, ushamba umezidi. Haya, wabongo huko wanamwandama Harmonize, wanasema kwamba vitu wanavyovifanya ni ushamba. Haya, kwa mdogo anasema bwana Konde anaendana na Hamisa, ni ile tu Hamisa ana ataki. Haya bwana, kuna mtu amekuja kucomment amesema kwamba Harmonize anaendana na Hamisa ila tu Hamisa hataki kuliona hilo mapema. Haya, kwa mtu anasema bwana huko da watu bado kiukweli wanaota watu kumbe. Huyu ameuliza hivyo kwamba kuna watu wanaota wanawake huko da, ameuliza. Kwa mtu amesema Hamisa akikupa vitu wewe kula, mfilisi kabisa mpaka arudi Wasafi. Kuna mtu amesema hivyo, yani amemshauri Hamisa kwamba Harmonize akimpa vitu ale afu amfilisi arudi Wasafi. Kwa mtu anasema bwana huyo naye pia mwenzake amepewa iPhone 15, yeye ana kazi ya kudream, ata dream sana this year. Umeona bwana, wadau huko mitandaoni wamecharuka, wamemcharukia Harmonize. Hii issue ya Harmonize kusema kwamba amemuota mwanamke na nini nini, hivi ni vitu ambavyo kweli watu hawajapenda. Ukiangalia tu comment zinajieleza, maana hakuna comment ambayo iko positive hata moja. Zote hapa ni kumkandia tu. Haya, kwa mdogo kwamba na utasema bado hujasema. Kwa mdogo anasema kwa kweli kijana anajishusha thamani, kwa nini anaanza kushobokea madem? Kwa mdogo bwana si alisemaga kwamba anaacha pombe. Kwa mdogo bwana huyu naye pia jamani. Kamkalia huyu dada wa watu kooni, imekuwaje? Tumeshachoka ise, Misa hatutaki haya mambo. Mambo haya. Watu wanasema kwamba Harmonize amemkalia Hamisa kooni. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.